Qala Tabariyu, Imamu Tabari anasema wa kalimatuhu lhusna, na neno lake Mwenyezi Mungu lililozuri, hiya qauluhu jalla thanauhu, ni ile kauli ya Mwenyezi Mungu aliyoizungumza katika Suratul Qasasi, wa nuridu an namunna ala alladhina studhifu. Umefika wakati sasa tunataka kuwaneemesha na kuwaweka katika nafasi za juu, alladhina studhifu, wale waliodhoofishwa, fil ardi, wanaj'alahum a'immatan, tunataka tuwafanye wao viongozi. Ukifika wakati ambao Mungu anataka kuwaweka viongozi wengine, wewe tumia silaha zozote zile, huwezi kuzuia, Mungu atawaweka. Ndicho anachokisema hapo. Usipate dhambi zisizokuhusu ndugu yangu. Iache dunia, ina mwenyewe anayoiendesha. Wanuridu an namunna ala alladhina studhifu fil ardi wanaj'alahum aimma, tunataka uongozi tuwape wao. Uongozi anatoa Allah. Wanaj'alahumul warithin, tunataka tuwafanye wao ndio wairithi nchi ya Misri. Wanumakina lahum fil ardi, alafu tuwamakinishe, sio uongozi yenyewe uwe wa kulegalega, uote mizizi kwao. Wanuria Firauna, tumuonyeshe Firauni wa Haman pamoja na waziri mkuu wake Haman, wa junudahuma, na majeshi yao, minhum, kutokana na wao, makanu ya hadharuna, yale waliokuwa wakiwaua watu kwa kutahadhari yasitokee. Tunataka tumuonyeshe watu kawaua na madaraka anayakosa. Unafahamu? Unafahamu? Usije ukamroga mwenzio ofisini kwa kutaka kile kiti ufike wewe bwana. Umefahamu? Wala usimroge aliyo chini yako kwa kumuona yeye kaja ana master, wewe una digrii, sio? Ukaona huyu bila ya kumpiga ndumba yeye huyu atakuja kuwekwa kiti hichi, huyu hapa nitarudi nyuma mimi, ngoja nimroge. Usipate tabu shekhe. Anayemfikisha pale mtu ni Allah. Utahangaika upate dhambi, na huyu kama Mungu kakadiria kufika hapa atafika, wewe huna uwezo wa kuzuia. Usipate dhambi za bure. Kuna watu wanazika mbuzi wamewashona midomo, alafu wamewatia sanda, asiwe na mdomo huyu. Unamzika mbuzi asiwe na mdomo, utakuwa huna wewe. Allah anasema katika surati Dukhan, kam taraku min jannatin, wameacha mabustani mangapi mangapi, kam ya takthir. Wajua tena wafalme wasiomwogopa Mungu, kila kitu chao wao, kila mahala pazuri pao wao. Ndio Allah anasema kam taraku, sehemu ngapi ngapi wameziacha, min jannatin, katika mabustani, wa uyunin, na chemchem, wa zuruin, na mashamba, wa makamin karim, na majumba matukufu, wanafungua kwa rimoti, wa na'matin, wameachana neema ngapi ngapi, kanu alaiha fakihin, walikuwa katika neema hizo wanastarehe na kuenjoy. Allah anasema kadhalika wa aurathnaha qauman akharin, neema hizo, majumba hayo, mito hiyo, chemchem hizo, tukawarithisha watu wengine ambao wao wamezikuta tu wakarithi. Wamezikuta tu wakarithi. Hivyo ndivyo alivyo Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo alivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, kwa nini Bani Israila Mwenyezi Mungu aliwalipa neema hizi? Watammati kalimatu rabbika alhusna ala bani Israila. Kwa nini? Bima sabaru. Sababu hiyo bisababi sabrihim, kwa sababu walivumilia. Na sisi wacha tuvumilie. Ipo siku moja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atatupa neema na atatupa heshima. Uislamu wetu utakuwa na thamani na tutakuwa na kauli nao. Bima sabaru, Mungu aliwafikisha hapo kwa sababu ya subra.
Allah anatuambia wabashiri as-sabirin, wape habari njema hao watu watakaokuwa na subra. Lakini as-sabru inda sadamati al-ula, subra inatakiwa pale unapofikwa na lile tukio mwanzo pale ndio uwe na subra, sio ulalamike kwanza alafu uje kusema huko ushahakikisha tena kaburi lishaota majani, nitasubiri. Pale ulipofikwa mwanzo ndio urudi kwa Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shairi mmoja anasema as-sabru kasibri hina madhaqatihi walakin awaqibuhu ahla min al-asali. Subira chungu kuliko shubiri wakati unaionja. Shubiri kama umeionja chungu lakini walakin awaqibahu, lakini mwisho wa ile shubiri ile, kama umepindwa na mshipa, mwisho wake ikiingia ile uchungu wake, chango linaachia lile, sio? Alhamdulillah, wewe ushapona hapo hapo. Basi vile vile na subira ni ngumu sana, lakini matokeo ya subira ni matamu sana. Bima swabaru, kwa sababu ya kusubiri, sawa Ndiyo kilichowafikisha hapo. Wadamarna, ndiyo wadamarna ma kana yasna'u firauna wa qaumahu, tukayadamirisha yote aliyokuwa akiyafanya Firauni na watu wake, wa makanu yaarishun, na vile vyote walivyokuwa wakivijenga wakiviimarisha. Yaarishuna minal jannati wal mazari'i, ndio taarish, vile vyote walivyokuwa wakiviimarisha katika mazao. Ile zabibu zile ukilima ili zizae unajenga kama vipango ipate kuja zile kamba zake zizalie juu zining'inie tayari. Vyote Mungu anasema tukavidamirisha. Wajawazna bibani Israila, tukawakiusha wana wa Israila albahra, katika ile bahari ambayo pale ndio yalikuwa maangamizi ya Firauni na watu wake. Faatau ala qaumin yaakifuna ala asnamin lahum, baada ya kuvuka pale wana Israila wasivyokuwa na shukurani, wasivyokuwa na kumbukumbu, wasivyokuwa na tadibiri, wakafika mji wa pili, wakaona watu wana sanamu wanaloliabudu. Qalu, wakasema ya Musa, ewe Musa, ij'al lana ilaha, tufanyie na sisi tuwe na Mungu kama huyu, kama lahum aliha, kama hawa wenzetu walivyokuwa na waungu. Naona hii misanamu walivyoipanga hapa mizuri, fahamu Hao ndio watu wakorofi, neema zote walizofanyiwa, lakini wanatoka katika mji wao, washavuka bahari, wanakwenda ng'ambo ya pili, wanawakuta watu wanaabudu masanamu, wanarudi wanamwambia Musa, na sie tunataka waungu kama hao. Si ndio tamaduni hizo? Tukenda Ulaya tunarudi nazo. Usishangae eti unaondoka hapa Zanzibar mzuri, umefahamu Na watoto wako wanaondoka hapa wanaswali wazuri, wakirudi yule mtoto wako mwenyewe anarudi kavaa suruali. Hapo makao makuu panaonekana mpaka we baba unapaona, hii mwanangu umejaliwa mashallah. Umefahamu? Siku moja tulikwenda nyumba moja kuomba dua, ndio mtoto katoka Ulaya, basi hata kukaa hawezi, mama liko pale. Subhanallah, hapa patasomeka dua hapa. Umefahamu bwana, mpaka makao makuu shehe. Basi tufanyeje? Tukapiga hivyo hivyo tena. Ndio yale ya kutoka katika neema kwenda miji ya watu wengine, tukayakuta mabovu, tukayachukua, tukayaleta katika nchi zetu. Leo watoto wa Kizanzibari wanakuja wametoboa masikio. Usishangae hawa walipoliona sanamu wakasema na sie tunataka Ndio hayo hayo wao walitaka sanamu, sie tumetaka nini? Herini tuwe mikoo. Faatau ala qaumin yaakifuna ala asnamin lahum, wamebaki watu hawa wanaabudu masanamu yao. Qalu, Bani Israila hawa wakiwa na mtume wao Watu ambao washatamka shahada lakini wakasema ij'al lana ilaha, Musa na sisi tutengenezee sanamu, kama lahum aliha, kama walivyokuwa watu hawa wana masanamu. Ai ij'al lana sanaman na'buduhu, tufanyie sanamu tuwe tukiliabudu, kama lahum asnamu yaabudunaha, kama wao walivyo na masanamu wanayaabudu. Qala Ibn Atiya, mmoja katika wanawazuoni Ibn Atiya anatuambia adhahiru annahum istahsanu ma raau, uwazi hapa inavyoelekea wana wa Israila hawa, hii ibada walioikuta hapa iliwavutia. Ndio maana watu wanarudi wamevaa hirini, wengine wamevaa magoldi hapa yenye misalaba, kwa sababu yamewavutia kule walikokwenda. Wengine wakirudi suruali ndefu hawataki tena, wanajiona ndio washakuwa Ulaya hapa hapa kwetu, wanatembea kwa vipensi, na hapa ana fulana la kawoshi, lakini kavaa licheni hapa. Kwa sababu gani? Istahsanu, yale ndio yanaona maendeleo na mazuri, ndio yanapendeza. Kwa hivyo Ibn Atiya anatuambia waliona ibada zile ndio ibada nzuri kabisa. Hivyo basi faaradu an yakuna dhalika fi shar'i Musa, wakataka ibada zile ziingie katika sharia ya Musa, wa fi jumlati ma yuqarrabu bihi ila Allah, iwe katika jumla ya ibada mtu akiifanya anajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Wa illa, ukiacha hivyo, fabaidan an yaqulu li Musa, inakuwa mbali wao kusema kumwambia Musa, ij'al lana ilahan nufarriduhu bil ibada, tujalie sisi tuwe na Mungu wa kumpwekesha yeye tu katika ibada, ili aliingia akilini, kwa sababu ndio wanaye. Qala Musa akawambia, innakum, hakika yenu nyinyi, qaumun tajhalun, ninyi ni watu msiojielewa, nyinyi ni watu mliojingikiwa, nyinyi ni watu msiyejua kulipa fadhila. Watu gani nyinyi? Qaumun tajhalun, innakum qaumun tajhaluna adhamata Allah, hamujaujua ukubwa na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, hamujui ukubwa wa Allah. Wama yajibu an yunazzaha anhu min ashariki wan nadhir, na kile kinachopaswa kutakaswa nacho Allah, ambacho kinapaswa atakaswe na ushirikina na kufananishwa na kitu chochote katika viumbe. Mtume anatuambia man arafa nafsahu wa arafa rabba, mtu akijijua yeye nani, ndiyo atamjua kuna bwana wake aliyemuumba anastahiki nini, atajua. Lakini tulio wengi bado sisi wenyewe hatujajitambua, ndio maana hata muumba wetu hatujamtambua na hatujatambua anastahiki nini. Tunakwenda pamoja. Inna haulai, Musa anawaambia jamaa zake, inna haulai, hawa waabudia masanamu mulio wakuta hapa, mutabbarun, hawa wataangamizwa, bimahum fihi, kwa haya wanayoyafanya, kwa hizi ibada zao, kwa hii itikadi yao, Mungu haridhiki nao. Ay haula ay halikum mudabbarun ma hum fihi min ad-dini al-batil wa huwa ibadatu al-asnam wa batilun ma kanu ya'malun. Hawa wanayoyafanya sio, hayana dalili, hayana hoja, hayana ushahidi. Qala Musa akaendelea kusema, aghaira Allahi, asiyekuwa Allah mstahiki wa ibada, Bwana asiye na mshirika, aliyetukirimu na kutuneemesha. Aghaira Allahi abghikum, ndiyo niwatakieni nyinyi ilahan, Mungu asiyekuwa Allah. Wa huwa faddalakum ala alalamin, ili hali yeye Amewafadhilisheni nyinyi Bani Israila kulikoni walimwengu wote walio katika zama zenu. Nyinyi ni ummati bora kwa ule wakati ambapo haujaja ummati Muhammad. Wana wa Israil ndio walikuwa ummati bora. Allah amewafadhilisha, shukurani zenu kwake, mnataka mtengenezewe sanamu la kuabudu. Nyie watu gani? Haya anayoyasema Musa, haya haya ndiyo aliyoyasema Mtume Muhammad, na haya haya ndiyo wanayoyasema wanawazuoni. Hali ndiyo iko hivyo, mtu anafanyiwa mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala, hatimaye akisha kupata ushindi anachukua watu wende Kiwengwa wakalewe, ndo shukurani yake hiyo. Umefahamu eh? Unakujua Kiwengwa? Tayib. Aghaira Allahi abghikum ilaha wa huwa faddalakum ala alalamin wa idh anjaynakum min ali fir'auna. Nadhani insha Allah hapo patakuwa pazuri tusimame. Wa idh anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhabi. Kumbukeni katika jumla za fadhila za Allah tabaraka wa taala, ni yeye ambaye anjainakum, amewaokoeni nyinyi, min ali fir'auna, na mateso na nakama na adhabu za watu wa Firauni na Firauni mwenyewe. Yasumunakum su'al adhabi, wakikuonjesheni adhabu mbaya mbaya kabisa. Miongoni mwa adhabu hizo, yuqatiluna abnaakum, waliwakuwa wanawaua watoto wenu wa kiume, ambalo taifa lolote lile linawategemea watoto wa kiume. Sawa? Taifa lolote lile linahoika kwa kuwa na nani? Watoto wa kiume. Basi Firauni alilijua hilo, akaamua kuwaua watoto wa kiume. Wayastahayuna nisaakum, wakaacha watoto wenu wa kike kwa ajili tu ya kuwatuma na kustarehe nao. Wa fi dhalikum balaun, katika mateso hayo huo ulikuwa mtihani. Hiyo tafsiri moja. Wa fi dhalikum balaun, kuokolewa na mateso hayo ya Firauni, hizo ni neema min rabbikum, zikitoka kwa Mola wenu, adhimun, tena ni neema kubwa. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.